Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Salamu alaikum wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Khadija Omar Kopa, wanasema Malkia wa Mipasho. Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, niko hapa Tanzania. Watu wote wanajua maarufu. Nimefurahi sana mheshimiwa leo kutuita na tutapata kusema maneno yetu. Kwanza mimi jambo la umoja ndo limenigusa sana, kwa sababu sisi wasanii hatuna umoja. Na hasa wasanii hatuna umoja. Wasanii wa Bongo Fleva na wasanii wengine wanajihisi kama wao wasanii wa Taarab kama ni watu kidogo walokuwa sio wenzao, ni watu kidogo wa hali ya chini, labda maskini maskini hivi. Kwa hiyo vitu vingi hawatushirikishi, na ndio maana watu wa Taarab mara nyingi tuko nyuma kwa ajili yenu. Kwanza pia nataka kutoa masikitiko yangu makubwa sana kwa serikali. Pindipo wasanii wetu hawa Bongo Fleva wakitokezea kufariki au wa Bongo Movie wanapewa uzito mkubwa sana. Sisi tulifiwa na wasanii wa 5 Star gari nzima, lakini hatukumuona hata mtu mmoja kiongozi kushiriki kututhamini, angalau kuja kutupa maji ya kunywa. Ingawa wasanii wenzetu baadhi yao walikuja, kama nawashukuru kina Nyoshi walikuja bendi nzima pale, kina Daasha na watu wengine tulishirikiana nao, lakini watu wengine Bongo Fleva na watu wengine hatukuwaona, hawakuwa na ushirikiano na sisi na hawana ushirikiano na sisi. Sasa sisi wasanii wa Taarab sijui tumekiwa kwenye kundi gani? Manake zamani hata kwenye maredio tulikuwa tunaambiwa muziki wetu ni wa Kiislamu sijui. Kwa hiyo hicho kitu mimi kinaniumiza sana, na hata watu wa makampuni hao wakifanya matamasha yao si mara nyingi kuwachukua wasanii wa Taarab. Nawashukuru watu wa festival ya Wasafi na Fiesta na Kilu waliwahi kuniona mimi na nikashiriki kwenye matamasha yao, nashukuru. Lakini mimi niko peke yangu, niko na wenzangu, siko peke yangu. Wako waimbaji wazuri wazuri. Wasanii wa Taarab sasa hivi hawawezi kwenda juu kutokana na mambo mengi ya ukiritimba yaliyokuwepo. Matokeo yake wameishia kupigia baa, kupigia pombe. Na mtu anaweza kutoka na chupa yake nyumbani kajaza maji akaweka juu ya meza akasikiliza nyimbo zote kisha kaondoka. Kwa hiyo ina maana hata tukifanya show zetu hazina mwamko, kwa sababu waimbaji wote washaonekana mabaa kila siku. Labda Khadija Kopa ndo haonekani kwenye baa kwenda kuimba kiingilio bia. Maana mimi ukinichukua lazima hata 3000 basi uweke kiingilio. Kwa hiyo mimi naomba na sisi wasanii wa Taarab mnapofanya vitu vyenu mtushirikishe, mtupe nafasi, mtushirikishe kwenye mambo mengi. Hata wewe Haji Manara juzi umezindua perfume yako, hata msanii wa Taarab kumshirikisha hata mimi basi. Na kwake ni ukweli. Sasa naomba kama umoja huo uwe umoja kwa wasanii wote, sio umoja kwa baadhi ya wasanii tu. Na wapeni live hiyo. Kwa hiyo vitu vingine vyote hivyo nashukuru mheshimiwa kwa kuviona, lakini vile vile kuna swala tulilizungumza siku ile, ulisema kama tupewe nafasi ya kufanya, tukitaka video zetu tupewe nafasi kwenye sehemu mbalimbali ya Tanzania kufanya, lakini imekuwa tabu sana. Sehemu nyingine tukienda tunalipishwa, imekuwa adhabu. Ukienda unataka kufanya kwenye location zao adhabu 200,000 300,000, na sisi kama si watu wa Taarab mifuko yetu midogo. Ila tunashukuru ya mambo ya mkopo, tutakuja sana, mtatuchoka, tutakuja kwa sababu watu wanataka kutoa nyimbo hawana uwezo, na ndio maana wasanii wa Taarab sasa hivi unaona hawatoki kuwa mastaa. Wasanii tumebaki sie kwa sababu hawana uwezo mtu kujihudumia kufanya nyimbo akajilipia, anangojea bendi mkurugenzi amlipie aingie studio kila kitu, na sisi wenyewe tuko taabani. Kwa hiyo nashukuru sana, naomba haya mambo yatekelezeke, asiwe maneno kila siku, maana mikutano tushafanya mengi, tushasema sana, lakini bado mambo hayajatekelezeka. Naomba haya yatekelezeke. Nashukuru sana.
Asante sana Malkia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.